Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa baad. Tukiwa tunaendelea na Ramadhani, kadhalika tunaendelea kukumbushana na masaili yanayofungamana na mwezi wetu huu au na yale masiku tuliyokuwa nayo bora, na tunaweza tukasema kaifa tastaghillu yaumaka fi Ramadhan, ayuha almuslim, ewe Muislamu, vipi utatumia siku yako vyema katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhanun fursatun adhima limuslimin, huu mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa kwa Muislamu, an yaftaha safhatan jadidatan maa rabbihi, afungue kurasa mpya pamoja na Mola wake. Mwanadamu ni mwenye kumkosea Mola wake. Tumeishi katika miezi mingi, Shaaban, Rajab na mingineyo, tulikuwa tukimkosea sana Mola wetu. Sasa baada ya kuwa tumeingia Ramadhani, yatakikana ufungue kurasa mpya pamoja na Mola wako, litaghyiri aladat, kwa kubadilisha yale maisha ya kimazoea ambapo ulikuwa ukiishi kabla ya Ramadhani haijaingia. Wa tandhimi alawqat, kadhalika mumkini kabla ya Ramadhani kuingia ulikuwa hujapanga ratiba ya siku, hujaratibu, hujapangilia siku yako unaimaliza vipi, siku yako unaitumiaje. Sasa ndani ya Ramadhani ni fursa kubwa kwa wewe Muislamu kuyafanya haya. Kwanza badilika, badilisha yale mambo ya kimazoea. Kama ulikuwa ukifanya kabla Ramadhani haijaingia, muda wote ulikuwa ukiwa unaangalia season, unaangalia tamthilia, unaangalia magame mbalimbali, au unacheza mambo ya kamari, basi hiyo ada badilisha. Au mazoea yako yalikuwa ni kwenda kukaa katika majlisi za wacheza bao au vibanda umiza vya mipira, badilika. Ada hii achana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini umebadilika, nini ufanye? Pangilia ratiba zako. Utaswali alfajiri, baada ya kusali taenda kazini, tafanya hivi na hivi na hivi. Kuna saa 7 muda wa swala, adhuhur, alasir, magharib na isha na tarawih. Yabidi upangilie nidhamu hii, kwa sababu ayama maadudat ni masiku machache yenye kuhesabika. Katika 30 tuishapunguza kadhaa. Kwa kama ukibweteka, fahamu ya kwamba siku yako ya funga itakuwa ni sawa na ile siku ya isiyokuwa ya funga, ambapo tunatakwa sisi na sheria siku ya kufunga iwe tofauti na siku ambayo si ya kufunga. Kwa hiyo lazima wewe Muislamu upangilie tandhimi al-awqat fi adai al-faraid wal wajibati fi waqtiha, katika kutekeleza mambo ya lazima ndani ya nyakati. Na katika mambo ya lazima jambo la swala, khamsu salawati, swala tano. Kadhalika kuifunga vizuri moja ya nguzo tano za Uislamu ambao ni hii saumu Ramadhani. Na katika huu kutekeleza swala tano kuna faida kubwa mno, lianna adaa faraid, kwa sababu kutekeleza hizi faraid wal wajibati, na hizi wajibati, mimma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allah, ni katika mambo yanayomkurubisha mja kwa Mola wake. Na mnakumbuka kwamba huu ni mwezi tatadhaafu fihi al-ujur, malipo yanazidi maradufu. Sasa wewe ukiwa utajikurubisha kwa kutekeleza swala tano na kufunga saumu, yale mambo ya lazima kwako, basi utakuwa unapendwa zaidi au utajikaribisha zaidi kwa Allah, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudus, hadithi ya Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyopokea kutoka kwa Mola wake, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hajapata mja kujikaribisha kwangu mimi kwa jambo lolote lapendeza kwangu mimi kuliko lile nililomlazimishia juu yake. Kwa maana sisi tukitaka tupendwe na Allah, tukaribishwe na Allah zaidi, tujikurubishe katika yale tuliyolazimishwa, na min dhimni yale ambayo tuliyolazimishwa ni kutekeleza ibada ya swala tano.
Ukiangalia leo Waislamu tunazembea, japokuwa ni ndani ya Ramadhani, lakini swala tano nanga inapaa. Waislamu hawatekelezi swala tano. Sasa baadaye wakiambiwa hivi, kama wewe unafunga huswali, funga yako si lolote si chochote, afadhali hapo huenda wakaja kuswali. Lakini wewe toa hii dhana, yatakikana wewe muda wote uonekanwe kutekeleza yale ambayo Allah kakulazimishia juu yake. Ukifanya hivyo, basi wewe utasalimika na adhabu zake siku ya Kiyama. Tumwombe Allah Subhana kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu atujalie tuwe katika wale ambao tutadumisha swala hizi tano mpaka tunakutana na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.